Mtu mmoja anasema hivi, anayestahili kupewa maua pewe. Na mimi naombaga niwage mfereji kwa watu wengi. Kuna bibi mmoja amenigusa sana asubuhi. Yaani amewahi, kama kuna watu wamempita ni washirika wawili. Naomba yule bibi hapo niletee hapo nimbariki mchungaji wake. Huyu hapo. Mimi nasema leo habari ya Morning Glory, lakini kila Morning Glory iko hapa. Huyu bibi, mimi nimeingia hapa saa 11 kama na nusu hivi, maana nilikuwa nimetokea somewhere huko kwenye huduma nyingine, bibi ndio nampokea mimi hapa. Unamwona huyo bibi? Vijana mjifunze. Na zikinaisha humu, zikiisha mtazileta wenyewe. Na zikiisha humu zitakuja tu. Kupanda ni kuzuri kuliko kufanya nini? Bibi wao. Wow. Mungu akubariki. Naomba sasa bibi nyingine hiyo. Wow. Sasa kwa heshima kubwa tukiwa tumesimama, mhubiri leo natuaga, lakini umetubariki Dokta, umetubariki na tunafungua mlango wa kututembelea tena na tena Galilaya. Karibu sana rafiki yangu Mhubiri Jonas kutoka pale Arusha. Kama unaamini leo utakwenda kubarikiwa, sasa nikifika utakuwa umeshaondoka. Tutamwombea Mungu amtie nguvu. Karibu rafiki yangu. Mahubiri ya jana yote, mahubiri ya jana yote yapo kwenye simu yako. Amen. Mahubiri ya jana yote. Pasco, Mungu akubariki. Mkurugenzi wa NY TV, tumeona mahubiri ya jana yanapatikana YouTube. Utapata mahubiri ya jana kama kuwepo, lakini pia kujikumbushia. Na leo pia utayapata, mkurugenzi yuko hapa. Karibu sana.
Haleluya. Mungu abariki watu wa praise. Haleluya. Hiyo amina haionyeshi leo ni Christmas. Nataka amina inayoonyesha leo ni Christmas. Haleluya. Hiyo amina ninaona ni ya babu yako na bibi yako. Nataka amina ya Yesu. Haleluya. Wangapi wanayo amani kwamba Yesu amezaliwa siku ya leo? Wangapi? Sijasikia kelele ya mashujaa ambao wanaamini ya kwamba Yesu yu hai. Yesu amezaliwa siku ya leo. Yesu nasema sio mtu mwingine, amezaliwa mfalme wa wafalme. Nasema sio mtu mwingine, amezaliwa simba wa kabila la Yuda. Wangapi ni wapambe wa Yesu Kristo siku ya leo? Ninasema Krismasi sio siku ya kulia. Krismasi sio siku ya huzuni. Kristo juu. Kama unayo amani jioni ya leo, kama una kitambaa chako, hebu chukua kitambaa chako. Kama unayo kanga yako, nataka uchukue kanga yako. Ninataka nione wapambe wa Yesu ambao wako tayari kumshangilia. Wa kitambaa chako, punga kitambaa chako juu. Kama una kanga yako, punga kanga yako juu. Oh, hebu mshangilie Yesu Kristo hai. Amezaliwa. Piga kelele, amezaliwa. Piga kelele, amezaliwa. Hebu luka luka juu, sema amezaliwa. Waliodhania hatazaliwa waisikie habari hii. Mapepo yajue kwamba mfalme amezaliwa. Wachawi wajue ya kwamba mfalme amezaliwa. Piga kelele wakuu wa anga wajue ya kwamba mfalme amezaliwa. Piga kelele wakuu wa giza wajue ya kwamba mfalme amezaliwa. Nasema amezaliwa Yesu Kristo ni hai. Oh, niko amezaliwa. Biblia inasema Mungu pamoja nasi. Hebu mshangilie Yesu. Ay, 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 ay. Watafute watu watano waambie amezaliwa. Waliodhani hatazaliwa wakalie kwenye vichwa vya jina la Yesu. Hallelujah. It is Christmas, ni Christmas. Hallelujah. Amen. Christmas ni majira ya furaha. Christmas sio majira ya huzuni. Christmas sio majira ya kulia. Christmas ametokea anayekomesha kilio. Christmas.
Krismasi ametokea mtetezi wetu. Krismasi ametokea anayetupigania. Wangapi wanaamini anayetupigania ameshazaliwa kwa jina la Yesu hai? Maana yake hatutapigana wenyewe tena, yuko ambaye anatupigania amezaliwa. Maana yake hatutajitetea wenyewe, yuko ambaye anatutetea amezaliwa. Oh, nasema hatutajitetea wenyewe, mtetezi amezaliwa. Hatutajiokoa wenyewe, Mwokozi amezaliwa. Wangapi wameamini mtetezi wao ametokea jioni ya leo? Oh, ay. Nasema Krismasi maana yake mtetezi amezaliwa kwa jina la Yesu aliye hai. Maana yake hakuna kulia tena. Wangapi wanaamini hakuna kilio tena? Wangapi wanaamini hakuna hati tena ya mashitaka? Wangapi wanaamini tena hakuna kulia? Watafute watu watano waambie hautalia tena kwa jina la Yesu aliye hai. Oh, hebu mshangilie Yesu Kristo aliye hai. Fungua kitabu cha Mathayo. Mathayo sura ya pili. Neno letu la Christmas tunalipata hapo. Mathayo sura ya pili mstari wa kwanza hadi ule mstari wa 12. Anasema Yesu alipozaliwa katika Bethlehem ya Uyahudi zamani za mfalme Herode. Yesu alipozaliwa katika Bethlehem ya Uyahudi zamani za mfalme Herode, tazama mamajusi wa mashariki walifika Yerusalemu wakisema, yuko wapi yeye aliyezaliwa mfalme wa Wayahudi? Yuko wapi? Yuko wapi? Kuna mtu tunamtafuta, amezaliwa mfalme wa Wayahudi. Anasema kwa maana tuliiona nyota yake ya mashariki, nasi tumekuja kumsujudia. Mamajusi hawa wanasema, where is the king of the Jewish? Wapi amezaliwa mfalme wa Wayahudi? Tuliona nyota yake mashariki. We saw his star. Tuliona nyota yake nasi tumekuja kumsujudia. Basi mfalme Herode aliposikia hayo alifadhaika, na Yerusalemu pia pamoja naye. Kwa nini Herode anafadhaika na Yerusalemu? Kwa sababu kuna mtoto amezaliwa tishio. Haleluya. Kuna mfalme mwingine amezaliwa tishio kwa wenye mamlaka ambao walikuwa nyakati hizo. Kwako atatoka mtawala. Yuko mtawala amezaliwa leo kwa jina la Yesu hai. Anasema atakayewachunga watu wangu Israeli. Kisha Herode akawaita wale mamajusi faragani, akapata kwao hakika ya muda tangu ilipoonekana ile nyota. Akawapeleka Bethlehemu, akasema, shikeni njia mkaulize sana mambo ya mtoto, na mkiisha kumuona nileteni habari, ili na mimi pia niende nimsujudie. Mbona andika ujumbe, andika ujumbe unaosema mfalme amezaliwa. Mfalme amezaliwa. The king is born. Hallelujah. Hii ni habari ambayo shetani anatakiwa asikie vizuri sana kwamba mfalme amezaliwa. Amezaliwa. Hii ni habari ambayo ilikuwa iende kila mahali ya kwamba kuna mfalme amezaliwa kwa ajili ya kuwaondoa watawala walioshikilia maisha ya mwanadamu, walioshikilia roho ya mwanadamu, walioshikilia nafsi ya mwanadamu. Amezaliwa mfalme ambaye anaondoa wale waliokuwa wamemiliki mwanadamu, wale waliokuwa wametawala uhai wa mwanadamu, wale waliokuwa wametawala nafasi ya mwanadamu. Ametokea mtu wa kuwapigania hao wanadamu, ametokea mtu wa kuwasaidia hao wanadamu. Ninayo furaha kubwa jioni ya leo kwa sababu kelele, inua mikono yako, sema milima inashushwa. Wangapi wanaamini milima inashushwa? Wangapi wanaamini vilima vinashushwa? Ametokea aliye zaidi ya Isaya, ametokea aliye zaidi ya Musa, ametokea aliye zaidi na Mika, ametokea aliye zaidi na Elia. Anaitwa Emmanuel, Mungu pamoja. Aya, nasema Mungu pamoja, maana yake Mungu pamoja. Wangapi wanamkaribisha Bwana? Waambie karibu, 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 waende watu watano, waambie Mungu pamoja nasi.
Oramandarabakatekerimata yamalaba. Kuzaliwa kwa Yesu ilikuwa ni ushindi dhidi ya mwanadamu, mwanadamu aliyekuwa anahangaika, mwanadamu aliyekuwa anateseka, mwanadamu aliyekuwa anaonewa, mwanadamu aliyekuwa amegandamizwa, mwanadamu ambaye alikuwa amekosa ushindi, mwanadamu ambaye alikuwa amekosa matumaini, mwanadamu ambaye alikuwa amekosa furaha. Yesu amezaliwa, arejeshe furaha tena, arejeshe amani tena, arejeshe uzima tena, arejeshe ushindi tena, arejeshe furaha tena. Ninaiona furaha juu ya ndoa yako, ninaiona furaha juu ya nyumba yako. Unayesema amina kubwa, Bwana achilie baraka tele. Naiona furaha juu ya ndoa yako, naiona furaha juu ya amani yako, naiona furaha juu ya watoto wako. Piga mikofi, inua miguu, sema furaha, sema furaha, sema furaha, sema furaha, sema furaha. Hebu ruka ruka, sema furaha. Hey! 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 It is time for joy. Ni saa ya kushangilia. Yesu amezaliwa. Ni saa ya kumtukuza, ni saa ya kumwinua, ni saa ya. Ametokea Yesu anakuambia hivi, kama kulikuwa na kikwazo mbele yako, Yesu anakuambia vuka. Sema ninavuka. Sema ninavuka. Wangapi wanaamini wanavuka? Pale palipotokea kikwazo, sema ninavuka. Waliweka magonjwa, sema ninavuka. Waliweka mateso, sema ninavuka. Waliweka uchawi, sema ninavuka. Waliweka laana, sema ninavuka. Waliweka mikosi, amezaliwa mfalme. Haleluya. Christmas week kama hii mwaka jana nilikuwa nimesafiri na mke wangu kwa ziara ya kitume nchini Malawi. Nilikuwa nimealikwa na kanisa la Malawi Assemblies of God wiki kama hii mwaka jana. Sasa tumeenda kule tukawa na kongamano kama ambavyo tumekuwa nalo mahali hapa. Askofu wa Malawi alikuwa ametualika. Hata siku ya Jumaa ya Christmas kama leo tukatoka hotelini sasa na mke wangu tukaenda kanisani. Sasa tunafika kanisani tukuta mchungaji na wazee wa kanisa wako nje wana jambo. Tukauliza kuna shida gani? Wakasema kuna jambo limetokea la dharura. Nikamwambia Christmas, jambo gani la dharura limetokea? Wakasema kuna baba amekuja hapa. Huyu baba ametumika sana kwenye ulimwengu wa giza, kwenye vyama vya kichawi kwa miaka mingi. Na huyu baba amekuja hapa anatetemeka, analia. Anasema jana usiku ameletewa barua kutoka kwenye vile vyama vya kichawi kwamba watamuua na watamuua mama yake na dada yake na yeye pia. Sasa kwa sababu alikuwa amempa magunia ya fedha
Kwamba chagua jambo la kwanza, tutamchukua mama yako, la pili tutamchukua dada yako. Ukituruhusu hawa wawili, wewe tutakuacha, utakuwa salama. Lakini kama haufanyi hivyo, basi sisi tutakachofanya tutakumaliza wewe hapo mwenyewe. Sasa na yeye analetewa barua na vile vyama kwa sababu ya hela ambazo amefanyaje, amezichukua. Sasa moyo wake unajaa mashaka, unajaa wasiwasi. Akaenda kanisa moja pale Malawi kujaribu kuomba msaada. Wale wachungaji wa lile kanisa wasema tatizo kama hili, kama umeletewa barua za wachawi wanataka kukuua kwa sababu ya hela zao ambazo umechukua, wakasema sisi hapa hatuwezi kufanyaje kukusaidia, lakini kuna kanisa hapo la Assemblies, nenda hapo, wanaweza wakakusaidia tatizo kama hilo. Kwa hiyo ndio yule baba akatoka kwenye lile kanisa akaenda pale sasa kwa kanisa la Assemblies, ndo anauliza kwamba napataje msaada. Sasa wale wachungaji wenyeji wakasema haina shida, Yesu yupo atakusaidia. Kuna mhubiri yuko hapa, ametokea wapi? Tanzania, ambaye yuko hapa anafanya kongamano toka wiki nzima imeanza. Ngoja tumsubiri aje, ataweza kusaidia ili tatizo. Kwa hiyo wakasubiri. Sasa mimi ndo naingia pale na mke wangu, tunafika, wanatuambia habari hiyo, tukamwambia huyo baba mwenyewe yuko wapi? Wakatuonyesha baba mwenyewe ndio yule pale. Tunaenda pale mkuta huyo baba analia, tuambia shida ni nini, ndio anatueleza kwamba ana begi limejaa fedha za kichawi wamempa, na wale watu waliompa ile begi ya fedha ambazo ni mamilioni ya hela, Wametaka wamchukue mama yake na dada yake. Sasa akaona akimbilie wapi? Kanisani. Sasa anaongea huko, analia, anaogopa, anatetemeka. Na akasema hebu nihakikishieni kwamba kweli mimi nitakuwa salama. Tukamwambia hakuna aliyemkimbilia Bwana Yesu asiwe salama. Wote waliomkimbilia Yesu walikuwa nini? Salama. Na Yesu alizaliwa ni mfalme, ni mtawala wa kila kitu. Akisimama Yesu ananyamazisha changamoto zote. Yule baba akapata moyo, akasema sasa mchungaji, nafanyaje nilete ile begi ya hela? Nikamwambia wewe nenda nyumbani kachukua hiyo begi ya hela na hiyo barua utuletee hapa kanisani. Christmas kama hii mwaka jana.
Kama tusije tukaambukizwa vitu ambavyo havieleweki hapa. Sasa baadaye nikawaita nikawaombea, nikasema malaika wa Bwana watangulie mnapokwenda kuchukua hiyo begi na hiyo barua mlete hapa tuweze kumwombea huyo mtu. Baadaye wakaondoka na gari wakaenda kuchukua. Wanafika kwenye nyumba ya yule baba, wanaingia ndani, wanakuta sebuleni ile barua imewekwa hapo inawaka moto saa hiyo hiyo. Wakaona tayari malaika aliyosema mchungaji wameanza kufanya kazi. Haleluya! Yesu akitokea vya shetani vinateketea. Nasema aya, si kuna watu hawajanielewa. Nasema hakuna ambaye anaweza kushindana na Kristo Yesu aliyezaliwa siku ya Krismasi, aliyezaliwa huyu Yesu ambaye ni mfalme wa falme. Hakuna vita, hakuna nguvu inaweza kushindana naye. Akiingia Yesu anaanza kuchoma moto kila kazi ya shetani. Naamini maombi yangu Krismasi hii, chochote ambacho shetani amepanda nyumbani kwako, Bwana akakiteketeze kwa jina la Yesu aliye hai. Chochote ambacho adui amepanda ofisini kwako, Bwana akakiteketeze kwa jina la Yesu aliye hai. Chochote ambacho adui amepanda nyumbani kwako, Bwana akakiteketeze kwa jina la Yesu aliye hai. Wangapi wanaamini Yesu ametokea kufagia kazi ya shetani, ametokea kuvunja kazi ya shetani? Na ndio maana Biblia inasema kwa kusudi hili mwana wa Mungu alidhihirishwa. Maana yake mwana wa Mungu alidhihirishwa, maana yake mwana wa Mungu alizaliwa ili apate. Neno apate maana yake inaonyesha kazi yake. Kwa nini amedhihirishwa? Kwa nini amezaliwa? Ili apate kuzivunja kuzivunja kazi za shetani. Leo kama kuna kazi ya shetani imesimama mbele yako, Yesu akavunje kwa jina la Yesu aliye hai. Kama kuna kazi ya shetani juu ya familia yako, Yesu akavunje kwa jina la Yesu aliye hai. Wangapi wanaamini amezaliwa mbabe wa wababe? Wangapi? Sema Yesu vunja. Sema Yesu vunja. Asijaona unasema Yesu vunja, umekaa. Nataka nione watu ambao wako serious. Sema Yesu vunja. Oh, sema Yesu vunja. Wangapi wanaamini Yesu amezaliwa kuvunja kazi ya ibilisi? Amezaliwa kuvunja kazi ya shetani? Amezaliwa kuvunja kazi ya magonjwa? Hebu mshangilie Yesu Kristo. Haleluya. Kaa juu ya maadui zako. Baada ya yule baba kuleta sasa, wakakuta ikabidi wachukue yale majivu ya ile barua wachukue, wakachukua yale majivu, wakachukua na ile begi ya fedha, wakaja kanisani. Sasa walipokuja kanisani walikuta ibada inaendelea kama hii. Sasa yule mchungaji akanifuata nikiwa madhabahuni, akasema yule ameshakuja na begi lake lenye fedha zile za kichawi ambazo unataka kumuua. Unasemaje tuanze kwanza na yeye? Nikamwambia hapana, acha tuhudumie watu, halafu ya kwake tutaimalizia. Haleluya. Baadaye mahubiri nikamwita. Alivyokuja mbele tukaanza operation ya kumwombea. Pepo wabaya wamejaa. Anza kufanya operation kumfungua. Yesu amekuja ili kuwafungua wote waliofungwa. Na ndio maana Yesu alipotokea akasema, Roho wa Bwana yu juu yangu, maana amenitia mafuta kuwahubiri maskini habari njema. Anasema waliofungwa wapate kufunguliwa tena. Baada ya kuanza kumwombea yule baba akaanguka chini, anagaragara mapepo na kila kitu. Baada ya kumaliza kumkemea na kufungua wale pepo wabaya, ndipo sasa wakaleta ile begi ya fedha. Kuleta ile begi ya fedha, tukaambia twende tukafanye maombi kwa ajili ya hivi. Begi ya fedha imejaa mamilioni ya fedha. Nikamwambia nguvu ya Mungu itashuka hapa. Mfalme Yesu ataondoa utawala wa shetani. Halafu tutatangaza utawala wa Yesu hapa. Wakati tunaanza kumwombea, tunaomba, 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 pale Zile fedha zikaanza kuchanwa chanwa, zikaanza kuchanwa chanwa, zikaanza kuchana chanwa. Shetani anaanza kuondoa vyake. Alidhania hizo fedha ameziunganisha na roho za wale watu. Bwana akaanza kutenganisha, kuja kuangalia fedha yote imechanwa chana, imekuwa vipande vipande. Tukasema haijalishi, shetani aende na vyake, Yesu aingie atawale hii boma. Na mimi ninaamini jioni ya leo